Bana, viongozi wa Simba Sports Club, kama muweze kumsajili mchezaji bora mseme, amseme kabisa kwamba tuweze kumsajili mchezaji fulani kuliko hii aibu mliotutia. Mmetutia aibu uongozi wangu. Janja janja acheni jamani, kama muwezi kusajili si mnasema mchezaji fulani hatuwezi kumpata kuliko kutia aibu namna hii. Tunajitamba sehemu mwalimu ni mchezaji wetu, kumbe sio mchezaji wetu. Wydad wamekana ni mchezaji wao, hawajui hata mliotambulisha ametambulisha nini. Eh bana, jamani viongozi wangu, janja janja za nini jamani? Hapa siamini kama Anicet Oura tunarudi naye msimu huu. Siamini kwa mawinga tunaowajaza timu ni jamaa mawinga kama Ngulukulu. Siamini kama tutarudi naye kwa Anicet Oura. Yaani naona kabisa hapa Anicet Oura kapigwa bei. Hamtaki tu kutuambia ukweli. Nishautia mashaka hapa. Naona kabisa hapa tunaenda kupigwa hadi kwa Anicet Oura. Hamtaki kusema ukweli kwa hizi kiki nazo enea mitaani kwamba Anicet Oura sio mchezaji wetu. Siamini kama Oura atabaki. Eh bana, Oura akiuzwa tutapigana. Yaani Anicet Oura akiuzwa tutapigana. Mimi nawaambieni. Huu uongo wa Selemani Mwalimu tumwasamee. Anicet Oura kama kauzwa kweli na akauzwa, msije mkatutangazia. Yaani msitangaze. Ahoua ni kipenzi cha mashabiki wa Simba Sports Club. Ahoua ni wata winga. Ahoua ni wata player. Tunampenda mashabiki wa Simba Sports Club Anicet Oura. Kwa uongo wa mwalimu mliotudanganya huu, mpaka Wydad wanaenda kukaa na hadharani. Mnatutia aibu mashabiki wa Simba Sports Club. Aibu mmetutia viongozi wa Simba Sports Club. Kumbe mchezaji hatujamsajili, Wydad wanaenda kukaa na ofa yake. Eh bana. Eh bana, kama Ahoua mmemuuza tunapigana. Yaani kama Anicet Oura kauzwa tutapigana. Sisi tunajenga timu Simba Sports Club ndio kila siku tunajenga timu kila siku viongozi. Kila leo tuko tunajenga timu sisi tu. Eh? Chaka chaka wanachukua bingwa every day jamani. Eh? Kama mwezi kusajili mchezaji mseme mchezaji fulani hatuwezi. Sema mwalimu kama hatuwezi. Mbona hana chochote Selemani na kapo sinani mpanzu. Selemani sio mchezaji muhimu sana Simba Sports Club mpaka mtutie aibu jamani. Si aibu hizi, aibu. Aibu hadharani kabisa tunatia aibu mtandaoni. Eh? Kumbe mchezaji hatujamsaini, nyinyi mnamtambulisha mchana kuope mmemsaini. Wydad wanakana mbele za watu. Eh bana, kama mwezi kumpata mchezaji mseme, sisi tunawapa uhuru viongozi wetu. Sisi kwa Selemani hana umuhimu kwenye timu yetu. Umuhimu huo siuoni. On target 10 hamna hata goli. Kwa hiyo ilikuwa ni haja hata kulazimisha kiki. Tulikuwa tunataka Anicet Oura. Kama Anicet Oura mmemuuza, walai viongozi tunapigana. Na waambie tunapigana bana, mcheki Make Smart Security. Akupe CCTV kamera za majumbani, CCTV kamera za ofisini, CCTV kamera za makampuni. Yaani wewe jenga nyumba yako, alafu mambo ya kufungiwa na CCTV kamera, mwachie Make Smart Security. Namba ziko hapo chini, anakuletea CCTV kamera popote ulipo na anakufungia CCTV kamera popote ulipo. Iwe ofisi, iwe nyumba, Make Smart Security anakufungia CCTV kamera. Bana viongozi, kama Ahoua kauzwa tutapigana, mimi nawaambia.